E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni MULLAH Media, Sanaa Kipaji ndio kipindi ambacho kiko online this time. Leo bwana, tumekutana na Anko Mwakataja, brother ambaye anajihusisha na sanaa ya uchoraji. Licha ya sanaa ya uchoraji, kuna mambo mengine ambayo anajihusisha nayo. Ni mimi mtangazaji wako G Moss G Walawala, toto la Mama Chaula. Usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare hapo chini. Twenzao mwana. E bwana, mwamba huyu hapa Anko Mwakataja. Bwana, mambo vipi?
E bana, mambo poa.
Mishe zinaendaje endaje?
I say Mungu mwema, tuko vizuri kama unavyoona God First and Anko Mwakataja.
E bwana brother, nataka nijitambulishe, unaitwa nani, unapiga mishe gani, na nje ya mambo ya sanaa unayoifanya unafanya mishe gani zingine?
E bana, mimi kwa majina naitwa Aliko Patson Mwakataja, na nje na kazi hii ya uchoraji, e bana, mimi ni kiraka ndugu yangu, nikwambie tu kwa sababu na mambo mbalimbali na uchoraji na mambo ya uigizaji, pia ni MC, pia ni mwimbaji. Mbadala na hiyo pia ni kiongozi kwenye Chama cha Mapinduzi, pia ni katibu wa hamasa, ni hamasa wa vijana kata hii ya Mlowo.
Anko Mwakataja ni nickname au ni jina ambalo umepewa na wazazi wako?
Ndugu mwandishi, hili ni jina la ukoo.
Kitu gani kilikuvutia mpaka ukaingia kwenye sanaa hii hapa ya uchoraji?
Naweza nikasema ni kipaji cha Mwenyezi Mungu alichonipa na nikaamua kukiendeleza. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimezaliwa nacho toka mdogo tu, nafanya shughuli hiyo ya uigizaji na ninaendelea. Lakini kanda yangu ya kwanza ilikuwa cha mtu sumu. Cha mtu sumu tukiwa na kundi la Jitume Arts, chini ya mkurugenzi wetu Ebi ambaye sasa hivi ni marehemu, lakini tulikuwa na director Steve namkumbuka sana. Lakini tukaenda kanda ya pili ambayo inaitwa Budget ya Msosi, ni project yangu mimi mwenyewe Mwakataja Film. Tulifanya na bwana mmoja ni marehemu sasa hivi, marehemu Kinyambe, tulifanya naye hiyo bajeti ya Msosi, lakini na kanda kama 13 mpaka sasa hivi.
Yaani toka umeanza kuigiza mpaka sasa hivi unaasirika kama 10.
13. Kanda ya mwisho kuifanya inaitwa Before and After, ni ya project ya Mwakataja One pia, ambayo ni kanda ilikuwa ya Mheshimiwa Hayati Magufuli.
Mpaka sasa wazazi wako wanasapoti vipi kipaji chako?
Wazazi hawajazingua, walisapoti kwa sababu before hapo pia nilienda shuleni nikabrashiwa kidogo. Ni mambo ya wazazi pia, maana waliona kipaji changu.
Tumeingia mwaka 2023, ni mwaka ambao una changamoto nyingi sana, hususan kwenye kazi yako hii hapa. Ni changamoto gani ambazo unapitia kwenye mambo ya kazi zako?
Yes, MULLAH Media, kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunitembelea leo siku hii ya leo na kujua changamoto zetu. Nishukuru sana kwa hilo mtangazaji, na nina hakika lengo ni kuhakikisha mnavumbua vitu. Kwa kweli nikianza kwenye changamoto ni nyingi, na ukiangalia sisi ni vijana wa jasiriamali wadogo. Kwa hiyo changamoto ziko nyingi. Hapa mpango mkakati tunahitaji mambo mbalimbali. Tunahitaji tuwe, kwa sababu ni wataalam pia uchanganyaji wa rangi, uchoraji, si ndio? Tunahitaji sapota kubwa ya kubustiwa kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo nikizungumzia changamoto kwa kweli ni nyingi.
Huyu unafanya ni maisha ya uchoraji tu au una kuprint matisheti na kuchora au ni uchoraji tu kama uchoraji?
Tunafanya vyote na ndio maana mwanzoni nikakupa changamoto. Hapa tuna print t-shirt, tuna uchanganyaji wa rangi.
Kwa mfano leo hii hapa akatokea waziri wa sanaa, una kitu gani cha kumwambia kwenye hii tasnia yako?
Cha kumweleza mimi ni mengi, kwa sababu kuna viongozi pia ni wa ngazi za hapa nilipo, namaanisha kwenye jimbo langu hili la Mbozi au Songwe yangu kuna viongozi, kuna viongozi wa mambo hayo ya sanaa pia wafuatilie kutuvumbua vipaji vyetu kama ninyi mlivyokuja hivi na media yenu. Hata wasiponipa kitu, lakini wakivumbua hivi vipaji kama ninyi mlivyokuja itakuwa respect sana. Lakini kuna viongozi wamepewa dhamana ya mambo haya ya sanaa, hawawezi kufuatilia kama mnavyofuatilia ninyi. Sijui unanielewa vizuri mtangazaji?
Nimekuelewa, nimekuelewa.
Yeah. Kwa hiyo ningeomba hata ninyi najua mnaweza mkawa na ukaribu na viongozi mbalimbali, mwakumbushe kuna vipaji vingi vipo na tunaweza tukafanya mambo mazuri ya kupeperusha bendera ya taifa kwenye tasnia yetu tulionayo, na ikawezekana pia.
E bwana, nadhani umemsikia Anko Mwakataja amezungumzia nini, na pia ameomba, ametoa ombi lake kwa serikali kwamba serikali muendelee kuangalia vipaji vya watu ambao wako mitaani, muwajali na kuibua vipaji vyao. Una maneno gani ya kuambia sasa mashabiki zako wale ambao wanakufuatilia kwenye mambo ya uchoraji na mambo ya uigizaji?
E bwana, mimi cha kuwaambia kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nirudie tena kama ofisi yetu inavyoitwa God First, lakini ni washukuru kwanza MULLAH Media kwa sababu paka wamepenya kuniona hapa. Kama unavyoona ni uchochoroni, ni kulingana na hali, huenda ningekuwa huko barabarani, lakini mmenivumbua hapa leo. Hii siku ni ya ajabu kwangu, lakini kwa mashabiki wangu niwakaribisheni muweze kuunga mkono vipaji vya vijana, namaanisha kuunga mkono aidha kunipa kazi na kadhalika, maana mimi nimekataa uzurulaji. Kwa hiyo mashabiki wangu msubiri, nakuja na project yangu ya sanaa ya Mwakataja 1 na nitaifanya hivyo. Nawakaribisheni nyote, tuendelee kushirikiana kwenye hili, lakini pia niombe mkurugenzi wa MULLAH Media aniangalie kwa ujicho la ukaribu. Hizo kanda nimemtajia, nitataka pia nimpatie yeye pia azione, kwa sababu nimeona ni mtu mwenye jicho la mbali kwenye jozi zangu.
Umetisha, umetisha brother. Eh bwana, Mwakataja amesema kwamba mashabiki zake mtegemee mwaka 2023 vitu vizuri toka kwake. Mwakataja, yani mtu akitaka kukutafuta kukupa kazi ya uchoraji au ile ya uigizaji anakupataje pataje?
Bwana, mimi napatikana kwa namba 0743866743.
Kwenye mitandao ya kijamii huku?
Bwana, mitandao ya kijamii niwe mkweli, kwa sababu ofisi inaitwa God First. Kidogo nilisimama hapo katikati, ila nataka ni uanzishe huo mchakato, sio muda.
E bwana, umetisha sana. E bwana, nadhani umemsikia brother Mwakataja amezungumzia nini, Anko Mwakataja amezungumzia nini na amewasa nini vijana ambao mko mtaani. Pia amezungumzia pia kwa serikali, viongozi ambao mpo kwenye tasnia hii ya sanaa, ametoa ombi lake kwenu kwamba anahitaji msapoti vipaji vya vijana, muangalie kwa jicho la pili vijana wanahangaika nini mtaani. Usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare. Mtangazaji wako ni G Moss G Walawala, toto la Mama Chaula. Share.